Kunako medani za kimichezo, karibu sana mtazamaji wa VOT Media, tuangazie habari hizi hususan kandanda la Tanzania, nazungumzia NBC Premier League. Hatimaye klabu ya soka ya Simba Sports Club Wanalunyas wamefanikiwa kumbakiza nyota wao goalkeeper mtoto wa Morogoro, namzungumzia Aishi Salim Manula katika viunga vya Msimbazi Kariakoo hapo jijini Dar es Salaam. Aishi Manula bana alisadikika kwamba anahitajika pale kutoka kwa matajiri wanalambalamba pia vyuo matajiri kutoka Chamazi, nazungumzia Azam Football Club, miongoni mwa klabu pia ambazo zinafanya vizuri sana katika ligi yetu ya Tanzania hapa. Sasa taarifa ambayo imetoka masaa machache yaliyopita kutoka katika ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club unaonyesha kwamba ni dhahiri shairi kwamba Aishi Salim Manula bado ataendelea pia kusalia katika viunga vya Msimbazi pale Kariakoo na ataendelea kuhudumu kama golikipa katika timu ya Simba Sports Club. Katika posti ya kwanza Simba waliposti picha ya Salim Manula akiwa ametupa mgongo. Kinachoonekana pale ni kichwa chake lakini pia na mgongo wake, lakini yani kwamba vile amepigwa picha kwa nyuma. Sasa walichokuwa wamekiandika hapo kwenye upande wa caption wameandika kama unamjua mtaje. Then wakaandika wenye nchi nguvu moja. Ukija kwenye upande wa comments pia wadau mbalimbali wamekuja kutoa maoni yao kufuatia taarifa hii. Wengi wao pia wakionekana kusisimka zaidi na kufurahishwa na kuonekana kwamba wanajivunia hasa kubaki kwa Aishi Salim Manula, mlinzi ambaye pia amehudumu vizuri sana katika klabu hii kwa muda mrefu, pia akiwa kama golikipa bora katika ligi ya Tanzania. Moja kati ya wadau wamekuja ameandika mwanetu kabisa, then kaweka emoji za vicheko, kaandika Bell 9 wewe nilikuficha ila yeye nyumbani nishamtambulisha. Mwingine ameandika mzee Magoma, huyu nadhani amekuja tu kuweka utani hapa. Mwingine ameandika aje wapi hatutaki, then kaweka emoji za vicheko. Alafu kuna mdau mwingine hapa anaitwa Multiplex Film, yeye ameandika kwamba that means Ayoub Lakred is almost leaving, kwa maana kwamba anatabiri kwamba pengine nyota pia goalkeeper kutoka nchini Morocco Ayoub Lakred inawezekana ikawa safari zake pia za kuiaga timu ya Simba ziko mbioni zaidi. Cox dawa yao yamekuja ameandika kwamba chuma kimetua na viatu vya Bruce Lee, sasa huko kambini ni vita kali mno. Huyu jamaa bana ni miongoni mwa wale wadau ambao wanajitahidi sana kucomment katika kila post za zile peji maarufu na peji kubwa hapa Tanzania. Lakini pia kwenye posti nyingine inaonyesha makipa mbalimbali wa Simba Sports Club. Miongoni mwa magolikipa ambao wanaonekana hapa, picha ya kwanza kabisa inamuonesha Aishi Salim Manula, raia wa Tanzania, ambaye pia ni golikipa pale Simba Sports Club kama nilivyokuambia kwamba amesalia pale. Lakini pia picha nyingine inamuonesha pia mtoto hapa hapa nyumbani Tanzania, Ali Salim, golikipa pia wa Simba Sports Club. Lakini katika posti nyingine pia inamuonesha Abel Hussein, raia wa Tanzania pia, golikipa ambaye pia anakipiga pale wekundu wa Msimbazi wanalunya Simba Sports Club. Lakini pia kuna picha nyingine inamuonesha Musa Kamara. Huyu hapa wamemtoa Horoya FC huko nchini Angola na sasa hivi anahudumu na kukipiga katika viunga vya Msimbazi pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club. Hawa ni baadhi ya magolikipa, lakini pia nyota Ayoub Lakred bado hatujasikia kwamba Simba wameachana naye au vipi. Kwa hiyo tunamjumuisha kama ni miongoni mwa wale magolikipa ambao wanakipiga katika klabu hii kubwa hapa nchini kwetu Tanzania. Kwenye upande wa caption pia ameandika lango litakuwa salama muda wote. Alafu picha ambazo zinaonekana pale ndio hizi picha za magolikipa ambazo nimekutajia hapa. Kwa hiyo mpaka sasa Simba Sports Club wana jumla ya magolikipa watano, ambapo pia Aishi Salim Manula akiendelea kusalia katika klabu hii ambayo amehudumu kwa uzuri sana. Utakumbuka pia Aishi Salim Manula kabla ya kutua pale Wekundu wa Msimbazi miaka nyuma, alikuwa ni mchezaji wa Azam FC, wanalambalamba matajiri kutoka Chamazi. Sasa walikuwa wanawania pia saini hii ili kuongeza pia safu ya ulinzi pale golini, lakini naona juhudi zao zimegonga mwamba Mwamba yuko pale Wekundu wa Msimbazi, mwamba yuko Kariakoo na atakipiga katika klabu ya Simba Sports Club. Maoni yako ni nini kufuatia kubaki kwa Aishi Salum Manula pale Simba? Natamani nione maoni yako hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasa na hii ni VOT Sports kutoka hapa VOT Media. Tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion, wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Ukifika pale bidhaa mbalimbali pia za kuremba maskani yako unaweza ukazipata. Tufuatilie pia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, X kwa jina la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ. Tunapatikana pia TikTok kwa jina la VOT Media. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu pale YouTube, andika VOT Media, like, comment, share pia na ndugu jamaa na marafiki ili waje kupata taarifa, habari pamoja na burudani kadha wa kadhalika ambazo tunazizalisha hapa hapa VOT. Lakini pia kama unataka kupata huduma ya matangazo, kwa maana ya kwamba wewe ni mfanyabiashara, unamiliki biashara yako na haujui wapi unaweza ukaitangaza biashara yako, nafasi ziko wazi. VOT Media pia tunatoa huduma ya kutangaza matangazo au kutangaza biashara za watu, lakini pia tuna weledi na ufundi mkubwa zaidi wa kutengeneza matangazo kwa ajili ya biashara yako. Fika hapa Nyegezi Corner, barabara ya kuelekea Chuoni Sauti, kituo kinaitwa Rose, sasa hivi pia tunakiita VOT. Shuka hapa opposite na uwanja wa Jeshini, utafika ofisi zetu za VOT Media na huduma zote nilizokutajia hapo utazipata moja kwa moja. Kwa heri.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.